Yaani Kimwaga, si lazima tutoboe. Familia vitu vyako. Oh, umejuaje? Oya sita, mama yangu. Mbona kama hivi? Au basi. Nishavuruga. Familia vipi? Sasa leo nina mzee Kimwaga wewe. Ngoma lianzisha. Utajua mwenyewe. Subiri nitoke hapa. Unaondoka. Kukamata hapo baya shehe. Mwalimu Side. Leo si Jumapili. Kwa hiyo sasa mbona topic moja tu imebaki? Moja. Sasa ndo wanafunzi walete Jumapili. Kwani Jumapili jua huwa haliwaki? Tatizo watu mnakaza fuvu. Jumapili ni siku kama siku nyingine. Ngoja kwanza. Wewe ulipata F mwaka jana wewe. Alafu nataka wenzako wafeli kama wewe. Alafu nisipandishwe cheo. Mshenzini. Kumbe mwalimu lengo lako upandishwe cheo. Mjini. Walinisumbua sana washenzi. Michango mpaka tunaongea na chooni. Sasa na kosa lilolifanya ni huu huru. Kujiwekea mwenyewe. Sasa hapa siruki chochote, sikuokota hela. Shenzi kabisa. Na harusi yako wewe unadai kuliko TRA. Alafu mchango. Sasa hapa sasa hivi hamna kucheka cheka. Hasa msimu huu wa PDD. Hapa tuvumiliane. Kaupepo kapite. Maana kicheka cheka unaweza ukahusishwa. Sijasikia. Wewe shakusoma kitambo sana wewe.
A few moments later.
Yaani nimekuja kishikaji bila zana na niona kapa loko. Yaani kama ona jikuta Side mimi ndo sele. Huu mzula nimeuagiza Saudi. Tashenye ntana nawaambia. Haya, toeni mikosi hapo. Ndio maana ajali zinakuwa nyingi. Natia mikosi chuma za watu. Shenzi, kazi ya mfanyi kutokuegamia chuma za watu, kutia mikosi, na mikosi yenu ya uvivu hiyo. Shenzi kabisa. Mwanzo na mwisho na mkome kuegamia mali za watu. Sijui mmenielewa. Yaani sisi tulijua chuma kumbe wewe mshenzi. Kwa nini baskeli ni ambao au kila mtu avimbe na chake. Mama, huyu kifaru atavunja kitu ujue. Wewe tutaagiza Star Furniture. Kifaru taratibu. Toba kiti chetu. Tulia hivyo hivyo sio hivi. Wewe kifaru. Mnasema siku na hoja jamaa bado hajatoka gesi. Subirini na yaani leo naenda kuchoma moto mpaka hii gesi. Kwa hizi hasira.
Wanasemaga kwamba ugali na maharage eti ni wa magerezani. Hiki ni chakula cha Usukumani ndo
Mama yangu, anza kuchanganya. Acha kunena kapokea wageni kule. Sasa ndo uende na bakuli la maharage. Wewe Chiku. Ule mwimbo wa Harmonize itabidi ufutwe. Maana kinachotokea eti kila timu inakuja na hasira. Hata timu ndogo tu zinatushenyenta. Na hicho ndo wanachotufanya. Maana ule mwimbo unatuponza kweli toka juzi kati, na tusipoangalia tutakuja tushenyentwe na timu hata za shule, na sioni ulazima. Ikibidi ule wimbo utoe kabisa, maana tunaponzwa na ule wimbo. Mzoezi football wa zamani. Kufanya hivi. Hivyo tu. Kimwaga lete mpira hapa. Yaani kitu kidogo tu. Nikufyatua mguu hivi. Kufyatua moja gusa mpira. Si ni hivyo tu. Sawa, gusa tuone sasa mpira. Haya mzee, tunashukuru kwa leo. Kijana msogee hapa. Maana kuna mmoja uliichapa hivi ukamfanya kipa wa watu wakakimbizana na mpira. Hongera kwa ushenyezaji.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hivi ile uliichapaje ile? Yaani vile pale vya wachache. Yaani vile ukija kichwa kichwa vile. Mbona mwaka huu mtaona mengi. Yaani kila mmoja atachanganyikiwa kivyake. Shikilia hapa hapa kwenye kuchanganyikiwa kivyake. Ujumbe kwa timu zijazo. Sasa hivi kila mchezaji anamzuka. Hatutacheka na yoyote kwenye ligi hii. Na tushagundua
Sasa baada ya kushiba mida yetu hii.
Muda wa mabisho kuvamia mtaa sasa. Walivyovaa sare sasa, utafikiri tracksuit za mazoezi. Muda wa kufungia watoto sasa, wenye mtaa wanaingia.